The con man coming with his con plan. We won't take no bribe. We've got to stay alive. We're gonna chase those crazy bald heads. Chase those crazy bald heads. William Titus Aaron Mollel. Kama mnavyofahamu, hili eneo tulishinda mahakama ya rufaa, tukaja tukakabidhiwa rasmi na Mahakama Kuu kupitia dalali wa Mahakama Kuu, na sisi hatuna haja ya kuendelea kuacha eneo kama lilivyokuwa. Eneo lilishakuwa limeharibika mno, halifai kwa matumizi yoyote. Kwa hiyo sasa hivi tuko ndani ya ukarabati, turejeshe eneo katika heshima iliyopaswa kuwa nayo. Na leo hususan, haswa leo, ishu ya leo, tuko hapa kwa ajili ya kuvunja jengo la wahuni. Umeelewa vizuri? Jengo la wahuni walilokuwa wanakaa humo ndani wanahodhi wakisema ni sijui ni maaskofu, wengine wachungaji, sijui nini nini. Sijui kama mnafahamu, lakini nadhani OCD, OCCID wana taarifa za eneo hili. Lilikuwa limejaa vibaka, waizi, wanauza mirungi, bangi, piwa, nini. Ilikuwa bado kidogo huyu anayejiita askofu aje akamatwe akiuza bangi na mirungi hapo. Umeelewa? Kwa hiyo leo tumevunja rasmi, tumeanza uvunjaji rasmi wa majengo yote yaliyoko hapa. Hayatakuwepo tena. Tutabaki na maeneo wazi, tutaweka vitu vinavyostahili kuwepo ndani ya ardhi. Aliyesema kanisa limewekwa wakfu ni nani? Na aliyeweka hiyo wakfu ni nani? Lile ni jengo, narudia tena, hakukuwa na kanisa, kulikuwa na jengo la wahuni. Monaban au Philemon Vanai Saiteru hajawahi kuwa mwinjilisti, hajawahi kuwa mchungaji, hajawahi kuwa, yani tumeshangaa tu mtu from nowhere amepop in kuwa nani? Askofu. Umenielewa? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kulikuwa na jengo, kulikuwa na kanisa hapa. Alitaka kuhodhi hilo eneo kwa kupitia njia ya ujanja ujanja wa kusema ana kanisa na nini. Sasa sijui ni nchi gani duniani unaweza kwenda kuweka kanisa kwenye eneo la watu au kwenye maeneo ya watu. Alafu kibaya zaidi, kama mliona interview yake ya juzi, amekusanya waumini kama 12, 13, anawaambia walie kwenye media wakisema kwamba wamenyimwa uhuru wa kuabudu. Wale waumini kabla hawajaenda huko walikoenda walikuwa ni waumini pase wa KKKT, wamebatizwa ndani ya KKKT, wamebarikiwa ndani ya KKKT, wameozesha watoto wao ndani ya KKKT. Ha? Sasa juzi wanalia hawana sehemu ya kuabudu. Mimi ningewashauri hawa waumini warudi kwenye madhehebu yao waliokuwa wanaabudu, wasije wakadanganywa na vitu vidogo vidogo wakapoteza sifa ya kuwa waumini kwenye makanisa yao. Narudia tena, hakujawahi kutokea kuwepo na kanisa. Kulikuwa na jengo. Umenielewa? Kulikuwa na jengo, hakujawahi kuwa na kanisa. Kulikuwa na jengo ambalo lilijengwa na wahuni. Na muhuni namba moja ndio huyu anayejiita askofu. He? Kwa hakujawahi kuwepo na jengo lolote ambalo unasema kanisa, hilo kanisa limetoka wapi? Ni kanisa linalotambulika wapi? Na nani? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba leo tumekuja rasmi kuvunja jengo lililokuwa linahodhiwa na wahuni. Wahuni hao hao ambao nimewazungumzia hapa wameenda Freedom Social Welfare Tanzania iliyoko Mbagala Kuu, Temeke, Dar es Salaam, kwenda sijui kutoa malalamiko, sijui kufanyaje. Mimi tumeshindwa kuelewa kwa kweli. Wamemwandikia jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Masjala ya Arusha wakiwa na malalamiko walioyaainisha humu ndani.
Ambayo ndani ya malalamiko haya hayo wanawalalamikia majaji, wasajili wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa, kwamba hawajatenda haki kwao. Lakini mrejee interview yake ya wiki moja nyuma, analia akisema amefile review, na review amefile kwenye mahakama hiyo hiyo anailalamikia humu ndani akitaka impe haki. Sasa hauwezi kuona huyu bwana, narejea tena lile neno niliwahi kusema, hana definition, ni mtu ambaye hajielewi vitu anafanya. Kitabu kikubwa kuliko msaafu, kuliko Biblia, hatujui ni nini. Amejaza ushahidi wote ambao bado unamtupa yeye chini, na kumpiga chini, ushahidi wote. Kama juzi tena mnakumbuka amekiri kwenye vyombo vya habari kwamba milki au title deeds za hapa na maeneo yote mengine yanasoma jina la Titus Aaron Mollel. Ndivyo alivyosema. Sasa sijui anataka tena kwenda ana review nini kama anakubali maeneo ni ya marehemu Titus Aaron Mollel. Sasa anachotaka mahakama impe nini? Imnyang'anye Titus impe yeye? Au anataka mahakama imfanyie nini?